Okay, habari zenu ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni fundi wa cage. Hizi cage mnazoziona tunatengeneza katika kampuni yetu ya Ufugaji Bora TV. Tunajihusisha na masuala mengi sana, hususan masuala ya mifugo, utengenezaji wa keji, uuzaji wa vyakula vya kuku. Lakini kitu ambacho leo nataka kukielezea ni kuhusiana na masuala ya nini? Masuala ya keji. Hii ni keji ambayo tunaweza kuita local cage. Ni keji ambayo inaweza kubeba kuku 300. Na hiyo ya pembeni ni keji ambayo inaweza kubeba kuku 400, ambapo jumla ni keji ya kuku 700. Sasa kuna faida ambazo nataka kuzielezea au vitu ambavyo unaweza kuvielezea hapa vinaweza vikakunufaisha wewe au vikakufaidisha katika namna nzuri ya ufugaji. Na ufugaji wetu asilimia kubwa kuna vitu ambavyo huwaga vinafanyaje, vinatuletea changamoto kiasi cha kwamba tunashindwa kuendelea katika ufugaji wetu. Kwanza, hii keji ni multipurpose. Hii keji ina uwezo wa kufuga kuku wa aina zote. Kwa sasa tumetengeneza mfumo mzuri, ni keji ambayo tumeilenga katika mfumo wa keji ya kuku wa mayai. Lakini lengo letu kwamba kwa wewe mfugaji ambaye utaanza kufuga kuku wa nyama, amini broiler, hii keji haibagui ianze na kuku gani au ifuge kuku gani. Lakini target kubwa tumelenga kuku wa mayai. Pindi utakapokuwa umeanza kufugia keji hii ukatumia kwa kuku wa nyama, maanake siku kama huo mradi unaanza kuubadilisha uanze kuwa mradi wa kuku wa mayai. Kwa hiyo hautotoa sentano wala kubadilisha kitu chochote katika keji yako, isipokuwa utabadilisha zile ndege au wale kuku ambao ulikuwa umeshawafuga. Kama ni kuku wa nyama, basi unawatoa unaweka kuku wa mayai. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo inapatikana katika keji tunazotengeneza kampuni ya Ufugaji Bora. Sisi kwa kupatikana kwetu tunapatikana Dar es Salaam na namba zetu za simu hizo hapo mnazoziona. Pia vipindi vyetu vinapatikana YouTube channel. Mkiwa mnafuatilia vipindi vyetu mna subscribe ili kusudi muweze kupata vitu vingine vinavyoendelea. Na faida sasa ambazo nataka kuzielezea katika keji hii, nataka nielezee sana kuhusiana na masuala ya kusevu baadhi ya mambo. Kitu cha kwanza ambacho naweza kusema kinaseviwa katika keji ni kitu ambacho ni chakula. Unajua chakula ndio kimeshakuwa kitu kikubwa sana katika ufugaji wetu, kitu ambacho kinaweza kikatufanya sisi tukashindwa kuendelea katika ufugaji. Kwa sababu gani? Vyakula vimeshapanda bei sana. Kwa hiyo na tukija kuangalia kuku tunaofuga, aina ya kuku tunaofuga kwa sasa wanakula chakula kingi sana. Na sasa kitu kingine ambacho unaweza kujisababishia hasara ya chakula pindi utakapokuwa umeshachukua kuku wako ukaanza kuwafugia chini. Manake unawapa katika zile fida za kawaida, kuku wananyea kile chakula, wanakiharibu, wanakichakua, wanamwaga mwaga, hatimaye chakula kinapotea pasipokuwa na system maalum au mpangilio maalum ambao haukuwa kwenye bajeti yako ya nini, ya chakula. Kwa hiyo unajikuta unaingia katika rosi kubwa ya chakula, alafu mwisho wa siku ukipata wale kuku hata katika kuuauza au kufanyaje wasikuletee kile ambacho ulikuwa umekipoteza wewe. Sasa hapo ndio sababu inaweza kusababisha wewe ukasema mimi naishia kufuga hapa. Sasa hii keji inafuga hivyo vizuri na panakuwa pana system ya chakula. Amini zile gata. Gata kama hizo hapo ambazo mnaziona, hizo ni gata ambazo zinatumika katika chakula. Umeona? Sasa kitu kingine ambacho ni kizuri ambacho naweza nikakisemea au nikakizungumzia hapa ni kuhusiana na masuala ya nini? Kuhusiana na masuala ya maji pamoja na chanjo. Hii keji inakuwa ina system ya maji ambayo maji yake inakuwa ni amini katika nipples, na yana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusaidia wewe kuku wako wasiweze kuwa na maambukizi ya magonjwa ya aina zote. Kwa nini nakwambia yasiwe na maambukizi? Haya maji yanakuwa katika mfumo maalum katika hizi bomba za nipples. Kwa maana hiyo ukilinganisha na kama utakavyotumia zile drinker za kawaida, manake kuku wanaweza wakanyea yale maji afu kile kinyesi kikawa kimeathiriwa au affected, kikawa ni kina maambukizi ya magonjwa. Sawa. Alafu kuku mwingine akaenda akanywa yale maji. Kwa hiyo unakuta banda zima karibia wanakuwa wanaambukizana ule ugonjwa. Ndio maana unasababisha unakuta kuku wengi wanakufa. Unaanza kujiuliza shida ni nini? Ni pia na hayo maji ambayo wanaweza kutumia yakawa yameshaambukizwa na kuku mwingine. Kwa kutumia hizi nipo zetu, nani hizi keji zetu, hizi nipo zenyewe ni kinini kidogo ambacho kinakuwa kikopo kidogo. Kwa hiyo sio rahisi kuku kusema Anyee kile chombo, sio rahisi, ni haiwezekani. Kwa hiyo atakuwa anadonyoa yale maji kwa kiasi anachotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo hiyo inaweza kusababishia kuku wako tangia unaanza kuwafuga mpaka wanakuwa wakubwa mpaka unawauza wakiwa katika hali ya usalama zaidi. Yako mambo mengi ambayo naweza kuyazungumzia, isipokuwa kwa leo wacha niwaelezee hayo machache muweze kuwa nayo, na nyinyi ambao mnafuga basi muweze kubadilisha system ya ufugaji wenu, na wale ambao mnahitaji kuingia katika ufugaji mnaweza mkaingia mkiwa na njia hizi za kufuata. Umeona? Mambo mengine ya msingi mawili ambayo naweza nikaelezea ni kuhusiana na faida za keji katika kusevu eneo. Unajua eneo ambalo kuku ukiwafuga chini lenye kufuga kuku 1000, unaweza ukafuga kuku 2000 wakiwa kwenye keji. Hichi kipindi nitakifafanua zaidi katika vipindi vinavyofuata. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata hili. Na kitu kingine kwamba keji ina uwezo wa kukaa muda mrefu sana sana kuliko utakapokuwa umefugia chini, manake pale chini panaweza pakawa pana magonjwa makubwa kutokana na maranda na nini, lakini keji inakaa muda mrefu na inapunguza magonjwa kwa 85%. Hivi vipindi vyote nitaviandaa vizuri kwa vipindi vinavyofuata ili niweze kuwaelezea wateja na wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya ufugaji bora.